Mbali na mtazamaji, ni kwamba polisi eneo la Githunguri, kaunti ya Kiambu, wameanzisha uchunguzi wa kina ili kubaini pombe inayokisiwa kusababisha maafa ya watu wawili katika kijiji cha Ikinu ilitoka wapi. Watu wawili walifariki huku wengine sita wakilazwa katika hospitali ya rufaa ya Kiambu kutokana na kubugia pombe hiyo mapema wiki hii. Na kulingana na uchunguzi, mvinyo huo uliletwa kijijini humo na dereva mmoja wa lori la mzigo kutoka magharibi mwa nchi. Familia marehemu inasimulia jinsi wapendwa wao walivyopata pombe hiyo na baada ya kuitumia wakaangamia hospitalini wakipokea matibabu.
Tumeangaliwa. Mimi sina shida yoyote, mimi pande yangu sina shida. Juu hata mimi pombe ile nakunywa hiyo tu makali tu kwa bar. Hakuna pombe ingine mimi nakunywa. Lakini ni ile iko wameweka nini sahihi. Si hiyo ati ya kwa majani huko Samuel Bogai.
Na kufikisha sasa hii pombe imeua watu wawili, mmoja ndio ako hali mahututi, lakini wengine wasita bado wameelekezwa katika hospitalini, na bado tunaendelea kusaka wale wengine wako kwa hii mtaa, tukisaidiana na wamama. Zaidi wamama wako na uchungu wa hawa watoto. Sasa tunaendelea na mbele ya kusaidiana, na bado tukiwashaka bado tutawapeleka ndani.
Inauzia hapa kwa barabara na chondo. Ehe.
Alafu mkiambia polisi,
Ate? Ukienda kuambia mtu wa serikali hawezi kutabiria hiyo nini. Eh.
sasa mnatakaje kama wakaaji wa hapa?
Tunataka sheria ichukue.